Watu, ukaharibu SHA, ukaharibu masomo, ukafanya maisha ikuwe ngumu. Jibu hiyo. Sasa yeye anataka kupitia kando. Sasa niliona anakimbilia kwa Uhuru Kenyatta. Wacha nikwambie Kasongo, kwa sababu umechanganyikiwa. Sijui kamera ya Kasongo iko pande gani? Kamera ya Kasongo iko pande gani? Ndio hii hapa. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. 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 Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Wachana na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo. Kama unataka mwanaume kabili ya kushindana na yeye, mwanaume kabili ya kushindana na yeye ni huyu Rigathi Gachagua. Niguo kana tiguo? Kama unataka mwanaume ya kushindana na yeye ni Rigathi Gachagua. Na unajua wewe ulikuwa unajifanya mjanja sana. Wewe Kasongo. Wewe. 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 Sasa niliona unakimbia huko kwenu Eldoret, tuko unalilia huko. Wacha nikwambie wewe Kasongo. Kione, kione, uliora nyamarika ni mwiro wa ngoroi. Oh. Ulikuwa unajifanya mjanja sana wewe Kasongo. Kione, kione, uliora nyamarika ni mwiro wa ngoroi o uria utakinyaga. Na kwa sababu wewe huelewi Kikuyu, ndimuine na Githungu, ndimutaurire. See, see, the way you are suffering, it is the law of the heart that he never reach. Kasongo anyamarike asinyamarike, anyamarike asinyamarike. Wakati ukifukuza Rigathi Gachagua, ulikuwa unamfukuza ndio aende akateseke. Wamwenjeire iriku ĩ, Ngai agĩthikathika, wendaga gwĩra ihiga ya kĩgwĩra thibũnji. Na kwa sababu hauelewi Kizungu, Kikuyu, wacha nikutafsirie. You dig him deep, God put soiro. Warubaga oye! Mimi nitasema hivi nikimalizia, andũ aitũ arĩa mwĩ gũkũ, ndamũrehera ndũmĩrĩri ya andũ arĩa me kũrĩa mwatigire kũrĩa mũciĩ. Andũ aitũ mũtikenderio guoya na mũtigetigĩre mũndũ, ti gũka mũkĩte gũcera gũkũ, gũkũ nĩkuo kwanyu na gũkũ nĩkuo kwanyu. Na tunaambia William Ruto, hawa watu wa jamii ya Mount Kenya ambao unawaita wa kabila, siku ile ulitaka wanaume ya kusimama na wewe, siku ile ulitaka watu wa kusimama na wewe, watu ya Mount Kenya walisimama na wewe. Hii serikali yako ni sisi tulijenga, na mimi nataka nikueleze, watu wanajua kujenga, wanajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Siku ya kujenga, kazi ya kujenga ni kazi mingi. Tunaweza kujenga siku 3, tunaweza kujenga mwaka 3, mwaka 2, mwaka 1. Lakini kubomoa ni siku ngapi? Kubomoa ni siku ngapi? Kubomoa ni siku ngapi? Wacha nione tunasema tubomoe, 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 tubomoe. Jambo ya mwisho, huyu Rigathi Gachagua ambaye ulimfukuza nyumbani, sasa yeye ndiye anafukuza wewe. Riggy G akuwe rais asikue? Akuwe rais asikue? Akuwe rais asikue? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Wacha nione watu wanasema ainuliwe, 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 ainuliwe. Wacha hivyo wewe mtu anaitwa William Ruto. Ngoja mtu wa Vuvuzela. Wacha hivyo unatuma mtu anaitwa Duale atuite sisi fisi. Anaita sisi fisi. Sisi. Akatuita fisi. Tutamshika, tutamkalia, tutamumelia. Amelio simalio. Niwaulize, mkiekewa William Ruto hapa na mwekewe fisi hapa, mtachagua nani? Hamjaelewa vizuri. Mkiekewa William Ruto hapa na mwekewe fisi hapa, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mafisi, ya mafisi, ya mafisi, ya mafisi. Mimi najua safari tuko nayo ndefu sana. Kwa hivyo tutapatia wale wanaomba kiti hapa. Tuko na wabunge wengine, tutawajulisha tu tukielekea. Lakini nataka tuanze na wale wanaomba kiti hapa. Mlisema governor atachaguliwa chama gani? Governor chama gani? Governor chama gani? Haya, tuanze na wale wanaomba kiti ya governor hapa. Tuanze na Geoffrey Mwangi.
Elburgon oye! Elburgon oye! Sisi tumesema tunafukuza Susanna Kihika. Mimi kijana yenu CPA Mwangi kutoka Kamwaura, mtanishikilia. Mnajua vile Susana na Kasongo wanatudharau. Hii shule yetu yameshinda hapa.
Badala watujengee university, wamechukua shamba wanajenga manyumba. Ni kweli si kweli? Si hao watu wanatudharau watu wa Elburgon. Hiyo hospitali yetu juzi alikuwa hapa akasema ati hakuna, ati nyinyi wa vijana wa hapa hamzai. Ile hospitali unaweza zalia hapo, si hakuna dawa? Ile dawa iko pale ni gani? Tutashikana pamoja turudishe Linda Mama, vijana wetu waweze kupata watoto. Elburgon oye!
Asante. Ibrahim Karanja.
Elburgon hoye! Warubaga hoye! Andũ a mũciĩ, ndĩramũria atĩrĩrĩ, mũngĩkareherwo mũndũ wa Naikuru haha rĩ, na mũreherwo mũndũ wa mũciĩ haha rĩ, mũgathura ũ? Mukiletewa Gen Z hapa na muletewe mzee hapa na muletewe mama hapa, mukienda kuchagua gavana, mutachagua nani? Mutachagua nani? Andũ aitũ, niĩ mũtikanandore na ritho rĩa tha, niĩ mũkandora na ritho rĩa kĩmenyano, tondũ ndĩ wa gũkũ gwitũ ya Rwarubaga.
Asante.
Harambee!
Mheshimiwa,
Tunasema gavana ni kijana, gavana ni Karanja.
asante.
Harambee!
Mheshimiwa Engineer Joel Maina Kairu.
Harambee! Harambee! Mnamjua Spika Cairo? Injinia ndio huyu mwenyewe. Huyu ndio dawa ya Susan Kihika. Sema dawa ya Susan Kihika. Kuna dawa, kuna dawa, na dawa ni Cairo. Mimi mashida za hapa Elburgon nazielewa, nilikuwa injinia wa barabara na nilikuwa spika na nakuja kuomba kura yenyu ya ugavana. Lakini kabla nitoke Elburgon oye, niko na maswali matatu. Maswali mangapi? Unajua kama spika huwa ana put question, si ni ukweli? Swali ya kwanza, chama ni gani hapa Elburgon? Swali ya pili, yule atakayekuwa rais wa sita hapa Elburgon mnasema ni nani? Na yule atakayekuwa gavana wa nne wa Nakuru mnasema ni nani? As many as wanasema ni Cairo, say aye. As many as control people say nay.
Asante.
The ayes have it.
Thank you. Thank you.
Asanteni sana watu wa Elburgon.
Nyinyi viongozi mnajua tulikubaliana mtu akiongea asitoke kwa mkutano. Kwa hivyo kama unajua ulitoka kwa mkutano, wewe ndio utakuwa mwisho, kwa sababu wengine walikusikiza. Tuanze na Dr. Peter Mbae, anaomba kiti ya seneta hapa Nakuru.
Harambee! Asanteni sana. Mimi ndiye naitwa Dr. Mbae, kiti ya seneta. Mimi nataka kusema hivi. Kuna watu hapa Kapsita, Your Excellency, watu wako na mashamba yao na title deed zao. Watu wengine wanakuja wanaanza kulima na kujenga nyumba kwa mashamba yao. Mimi nataka niwaambie wale viongozi wanadanganya watu ya kwamba utaweza chukua mtu wale umpatie shamba ambao si yake, wacha kutumia wananchi vibaya. Ya pili, kuna watu 600, Your Excellency, walikuwa wanafanya kazi hapa Team Sales, wakafukuzwa na huyu Muhindi. Mimi nataka kumwambia hivi, mungojee kidogo, tunasukuma ile kesi Nairobi, lakini mwaka ujao Mungu akikiweka uhai, tutaita huyu mwenye hapa na atamlipa nyote na interest.
Asante Mheshimiwa.
Ya mwisho, Your Excellency, SG, huyu Richi ni mzuri, niambie watu ya hapa, kesi yake inaendelea Nakuru. Nataka nishukuru wakili anaitwa Wamaitha. Wakati niliongea na Mheshimiwa Riggy G, alituma wakili mwingine anaitwa Peter Okiro, ndio wanasukuma kesi ya Richi mpaka mwisho. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Karanja wa Mariamu. Hawa ni wale wanaomba kiti ya seneta.
Hey, Harambee! Mimi kwa majina naitwa Karanja wa Boy wa Mariamu, mtoto ya single mother. Na mimi naomba kiti ya seneta. Na wacheni niwaambie, giti gĩa seneta nĩ kanua, nĩ kĩnua, na kĩnua ndĩ nakĩo, ona itarĩ mbia ndĩ nene, nĩgetha rĩrĩ tũhote kũrũa na maũndũ marĩa mekũ. Seneta nĩ kĩnua.
Asante
Mwana Karanja wa Mbui wa Mariamu gekĩra tik.
Mheshimiwa Wakili Lawrence Karanja.
Elburgon oye! Elburgon oye! Huyu ndiye wakili Lawrence Karanja ambaye kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kura zenu atakuwa senator Nakuru 2027.
Hii misitu yetu Kasongo amekula, lazima turudishe misitu yetu, na watu wa hapa wa Kapsita maneno yao iangaliwe na Elburgon in general.
Asante.
Harambee!
Mheshimiwa Sami Muraya.
Elburgon hoye! Aciari akwa na arĩa tũciaranĩirwo nao, niĩ nĩ ndĩramũhoya wĩra ndĩmũtungate ta seneta wanyu wa Naikuru, na niĩ ndĩ mũndũ wa economics ta Mwai wa Kibaki, ndikamũgũithia. Harambee!
Mheshimiwa
Kwa majina naitwa Economist